Bongo Trendy TV.
So of course mimi Kasamalu, ni usiku sasa hivi, usiku kidogo time umeenda, nimekuja kumnasa mrembo hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, una vibe ile video ya Harmonize umependezesha bwana.
Mimi na vibe muda wote kama unavyoniona. Yaani naloa tu.
Mbona mbambamba?
No mbambamba.
Bwana, ile video umeparticipate sana, umependezesha kwa asilimia nyingi. Nafikiri hizo comment unakutana nazo.
Nyingi mno.
Okay. Sawa, mule ndani umepiga uno fulani hivi la Kikongo, si la wapi lile.
Amazing. Wewe unola kitanga wewe.
Wewe mtu wa Tanga, cameraman wangu basi aliniambia yule kama sio wa Tanga yule sidhani mtu wa wapi.
Waja leo ondoka leo.
Okay. Ilikuwaje conversation zako na Harmonize wakati anaku approach kufanya kazi?
Kwanza mimi alinitafuta nani director Askana. Sorry.
Kenny.
Director Ken ndo alinicheki akanipa hiyo michongo. Kwa sababu tulishafanya kazi before kwa DX kule ya Marioo.
Okay. Aliona uwezo wako wa kucheza.
No, sikucheza ile video kwa sababu mi pia sijaonekana jana juzi kwenye mitandao, sema nimekuja kitofauti. Kwa hiyo nadhani ameniona muda mrefu kwamba hivyo.
Sawa. Maswali yakawa mengi bwana, dada akapiga uno bwana, Makonde asija kapagawa ujue.
Muhimu sasa mwanaume bwana. Sasa sipagae nani? Lazima apagae.
Inawezekana Makonde kadata.
Sasa mimi si mwanamke mzuri.
Afu ni space Muislamu wake wawili sunna.
Sunna, sunna, sunna.
Okay, sawa. Swala linakuja, umeparticipate vizuri, kibunda kilikuwaje?
Kiukweli analipa vizuri sana. Sijalipwa milioni 10 wala milioni 5 ila nimelipwa vizuri.
Hela ambayo inaweza kubadilisha maisha kwa kiasi fulani, kwa muda fulani, kwa hata kwa siku mbili, siku tatu.
Yeah, kwa siku mbili siku tatu imenibadilisha, lakini sio kwa kubadilisha maisha yangu yote.
Okay. Sawa. Ile video haija kuletea shida katika familia nini ulipokuwa unacheza mule mwana nini wana ile video mimi najua napenda kuangalia kwa sababu yako.
Hapana. Hapana, kwa sababu mimi kucheza ni muda mrefu. Mimi mtoto wa Kiswahili kwanza. Mimi mtoto wa Kiswahili, kwa tumelelewa kwenye Uswahili. Kwa mamangu mimi kuona kwanza amefurahi mtoto wake kuniona kwenye TV. Hivi mzazi gani leo achukie mtoto wake anaonekana kwenye TV?
Ndio hapo.
Mamangu amefurahi na amenisupport. Amenipongeza, amenipa bless.
Sawa. Wewe unaamini kwamba Gigy Money atabaki kuwa video queen bora pamoja na Tunda wa muda wote?
Hapana, kwa sababu vitu vinaenda na muda. Umenielewa eh? Kwa sababu kama Gigy alishafanya video vixen na alishasemaga kwamba mimi sitaki tena kufanya video vixen.
Yes, sawa. Pengine wewe unajiona wapi? Unajiona kwenye level za kompyuta Gigy Money?
Hapana, kila mtu ana cover nafasi yake. Yaani siwezi kusema kwamba nitamzidi ama sitamzidi. Yaani kila mtu atakava kwenye nafasi yake.
Uko unavyomwona Gigy Money akisema rudi katika game, unaweza kucompete naye?
Yeah, anafanya kazi vizuri Gigy Money, muziki wake mzuri hivyo.
Unaweza ukampita kwenye video vixen na kwa unavyojiona ukiamua kuvaa husika sasa ndo unacheza.
Jamani nyinyi mnataka kunigombanisha na Gigy? Hapana. Yaani kila mtu ana wakati wake. Yeah.
Hivi ni wakati wako Gigy, wakati wako ushapita.
Sasa Gigy ni mwanamuziki, huwezi kunifanisha na mimi video vixen.
Unatamani uparticipate katika video ya msanii kama Diamond tena?
Yes, natamani.
You wish unafikiri kwa Diamond akikupa nafasi unaweza kuparticipate better than Harmonize ulivyo participate?
Yaani zaidi ya ile, yani nitafanya vizuri kwa sababu pia kuna kazi ya Mboso na Barnaba nimecheza kama main.
Bwana, umemwaga uno tena.
I know, so uno huko sio huyo jamani.
Tumeenda pwani sasa tunabembeleza mtu.
Mapenzi mapenzi. Yeah.
Okay. Huo video ya Mboso na nili upo.
Yes.
Inaitwaje ile ngoma ile Hanitaki?
Hanitaki ya.
Kutoka mgomea Mboso.
Yeah, nimegoma kabisa, staki.
Sana nice. Kati ya Harmonize, Alikiba na Diamond, unafikiri nani ukipata nafasi ya kucheza naye tena utakuwa comfortable zaidi na utafanya maajabu zaidi?
Wote kwanza wasanii wote wakali, yani Harmonize mkali, Alikiba mkali, Diamond mkali. Na mimi naamini nikipata chance ya hao wasanii nitafanya vizuri zaidi.
Okay, sawa. Unafikiri kwa nini watu wengi kazi yenu ya video vixen wanachukulia katika nyanja tofauti, kwamba ni watu ambao wanatumia uzuri wao kwenye biashara fulani ambayo sio nzuri?
Wengi wa video vixen wanafanyaga vitu sio serious, unajua eh? Yani watu wanataka kuonekana. Umenielewa? Wengi wanajipeleka bila kutafutwa. Kila kazi unajua, yani ukitafuta kazi sawa, yani kuna watu wanatafuta umaarufu sio kazi. Yani wanataka kuonekana. Umenielewa? Sasa hao ambao wanatafuta umaarufu ndo wanatuharibia, yani wanaharibu video vixen. Yes.
Ili uparticipate katika video ya msanii, maana tumesikia zile story kwamba ma video vixen wanalipa 30,000, 50,000. Hiyo vipi, imekaje?
Hiyo ni kweli, sio uongo. Yaani na unalipwa kwa 50,000 ama 20 si 30 ni kwa sababu kama ninavyokuambia wengi wanatafuta usuperstar. Yaani wanataka kuonekana kwamba okay, nilikuwa kwenye video ya mtu fulani. Lakini ukiwa kwamba mimi nataka kufanya kazi, unalipwa vizuri. Mbona mimi nimelipwa vizuri jamani? Eh?
Sasa umesema sio kwenye milioni 10 lakini inaweza kana inavuka kwenye milioni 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 milioni.
Milioni kaela fulani kalikuchangamka hivi.
Okay. Sawa. How do you feel ikitokea siku labda unapata nafasi ya kwenda kufanya video na msanii wa nje?
Ah, nitafurahi jamani. Yes, siku hiyo ile wigi nalitoa. Yaani, hey, we kaka, mbona umenipeleka kule? Ah, we nawishi.
Unawishi siku moja.
Yaani siku moja ifike hivyo. Ah, we.
Sawa. Kwenye ile video kuna scenes zimetolewa labda? Kuna baadhi ya scenes zimetolewa.
Nini? Yeah.
Hizo zilikuwa zina hatari.
Hizo we jamani tu.
Inawezekana labda Kajala alisema zitolewe.
Hapana, yani kwa sababu tuko tunarudia sana. Kwa hiyo wanachukua vipande muhimu.
Okay.
Kazi tulifanya vizuri.
Changamoto ilikuwa wapi? Maana Harmonize tunafahamu yuko na Kajala na dada bwana. Hey, ulifanya maajabu mule kwenye video.
Ah, changamoto zipo kwa sababu tulikuwa tuna shoot, tunarudia, afu mimi ndo ilikuwa kama mara yangu ya kwanza. Umeelewa? Ilikuwa kama kidogo kuna changamoto kama vile kudeki, uname, sijui ufanye hivi.
Uko comfortable kabisa.
Ah, nilikuwa comfortable. Unaona nilivyojiachia kwenye ile video?
Umejiachia kweli, ukasema shemeji ana moyo pia.
Ah, we, nilikuwa comfortable. Ah, sasa mwanaume bwana wewe. Hata wewe beba uhusika wa Harmonize.
Wewe ningekuuliza bwana, mimi ningekuwa ndo mtu wako, nimekwambia baby, ili kwaje siku hiyo?
Eh? Ah, sasa bebe wangu leo kwamba ni kazi.
Hana wivu eh?
Wivu anao. Mimi
Nasemea kwa speak about kazi na kwa hana wivu na participate.
hana wivu kwa sababu hata kazi ya Harmonize nilivyofanya pia nilimwambia bwana baby kuna 1 2 3. Kwa hiyo anaelewa.
Sawa. Kajala alikuwa ile siku.
Ya alikuwa alitoka. Kwanza muda tuna shoot vile sini ambayo tuna deki deki alikuwa hayupo.
Kwenye scene ambayo ile mnacheza sasa.
Na hakuwepo pia. Aliondoka, alituacha wenyewe.
Alikuwa anahofia nini kwa bana, sije kwa baraa binadamu yule jamaa.
No, hapana, alikuwa hofi ila ni alikuwa amefanya kitu kizuri kwa sababu yeye ni binadamu na sisi ni binadamu. Yaani alihofia kwamba hatakuwa comfortable. Yaani hatutajiachia. Yaani video ilikuwa inataka tujiachie. Kwa maana hiyo angekuwepo yeye kwamba tungefanya vitu kioga alafu video isingekuwa kali.
Wewe pia ungekuwa unamhofia Kajala.
Yeah, ni lazima ni ofisi. Mwanaume wa mtu bwana.
Watu sumu bwana.
Ah, we mtamu.
Mtu mtamu.
Mume wa mtu mtamu.
Okay, sawa. Pengine baada ya ile video kutoka comments kwa vipi bwana? Kajala toka kuonea wivu na nini bado na nini unajua tena.
Kwa sababu kwanza niseme hajaona wivu. Sijui lakini ila mimi ninavyoona kwa sababu hajaona wivu ile ni idea. Kwa sababu pia Kajala ni manager wa Harmonize, mkumbuke. Kwa maana ni kitu ambacho tayari kimesha kaa ili hii video ichezwe hivi ende hivi hivyo.
Okay, sawa. Kuna story nilikuwa nimesikia bwana, ulishia kwamba ulishia kuishi na mwana nini and then akaja akakuzingua kwenye interview. Ilikuwaje hiyo?
Hatari. Ah, ni hatari sana. Mwana yule
Wakati ulikuwa hujulikani bado.
Ya, sijulikani lakini sijulikani sana. Yaani kuna watu wanajua hivyo. Mwana bwana alikuja kukomba mpaka jiko. Imagine mwanaume anakomba jiko.
Ulifanya nini?
Wivu.
Alikuwa ni wivu tu.
Yeah, yani wivu hivyo, mara anataka kukuchunguza nini, wewe unafanya kitu gani? Yaani alinichunguza sana. Sasa unajua mimi msichana, unaelewa eh? Alafu yeye tayari alikuwa kama age yake kidogo imeenda juu. Kwa hiyo yani kuna vitu tulikuwa tunapishana. Sasa mwisho wa siku vitu kama hivyo.
Kaja muona akachukua kila kitu.
Alinogea mwisho wa siku.
Ilikuwaje moment ulibaki hauna chochote chochote?
Ah, uongo, sababu mimi alinikuta na vitu vyangu. Yeah, alinikuta na vitu vyangu kwa maana alichukua.
Mnaishi ghetto moja.
Hapana, yeye ni mwanaume wa mtu.
Kumbe kwa kaoa.
Alikuwa ni kama ana girlfriend wake.
Kwa ulimuiba. Ipagawa na mambo fulani.
Alikuja mwenyewe.
Unafikiri kwa nini wanaume wengi wanapenda kuchunguza wanawake?
Ah, kwa sababu wanawake sasa hivi tumekuwa yani sasa hivi wanawake tumekuwa yani ni watu ambao hatutaki yani ile yani hatutaki kuonewa, sijui niseme hivyo, yani sijui tumekuwa yani hivyo, yani ukisema basi basi. Yes, yes, umeelewa? Alafu wanawake wengi sasa hivi wamekuwa kama wanajishughulisha na mambo yao, wanakuwa busy, unaelewa? Sasa wanaume wanataka wanawake fulani hivi yani. Sawa, wewe unafanya kabiashara kako lakini Uwe tu yani busy na nini sasa nataka kuanza kukuchunguza nini, yani kama hivyo.
Okay, sawa.
Hapana, mimi sina biashara ya duka la nguo jamani wala nini, ila mimi napiga picha. Kama una kiduka chako unaniita, tunafanya business.
Okay, nice. Vizuri. Una plan labda kufanya biashara yote kutoa nje ya video vixen?
Yes, yeah.
Okay, sawa. What is the plan kwenye biashara?
Kwanza mimi sitaki, siwezi kuwa muuza chupi, siwezi kuwa muuza brazia, siwezi kuwa muuza wigi. Yaani mimi kwanza biashara yangu ni nyingine ukiondoa video vixen.
Zamani kuwa na level kama za kina Nifa.
Hapana, we niuze chupi moja mimi uniambie napata milioni 50? Ah, so muongo.
Kwa Nifa naongopa. Nifa?
Muongo.
Nifa kwa zile bata zote za Dubai Nifa ana pretend.
Muongo. Uongo bwana wewe. Wewe usitake kunigombanisha na Nifa. Mimi Nifa simjui.
Lakini Nifa duka lake sinaliona.
Ah, sasa kuliona kwani mimi unioni kwenye video vixen sinafanya kazi?
Nakuona.
Kwa tunaona, yani tunaona hivi.
Kwa Nifa mwongo. Gigy Money alikuwa right.
Yeah, alikuwa sawa.
Kwamba watu wanadanganya duka la nani na nini.
Yeah, ni uongo. Wewe uongo bale mstaki.
Sema ujue kama pia naye kama ilimgusa naye official naye nini naye akawa mkali.
Bwana mimi sitaki umbea.
Kwa wanawake wengi wana pretend.
Yeah, wanawake wengi tuna pretend. Mimi mwenyewe ukiniona sehemu we huwezi
So kama wewe unakula miogo pia. Au miogo au ule.
unijui. Nakula miogo. Sasa mimi ndo miogo ilionilea.
Okay. Kwa hiyo kina Nifa na kwa sina wote mwache ku pretend maisha katika mitandao.
Tuache kupretend jamani. Kama unapata 2000 yako ya chupi yako ya nini jamani, sema tu mimi napata 5000, usiseme milioni 100, milioni 20, milioni.
Okay. Sawa, mimi nimepiga stories za kutosha. Can you imagine labda nikuzoom jinsi ulivyo nini? Jamani, huyu ndo video vixen amelo, unamwona? Hey, hatari. Anaitwa Say Sophie, si ndio hivyo eh?
Yes, Saisof Instagram natumia Saisof. Jamani, mnisupport, tusapotiane jamani.
Okay, sawa, mimi nakushukuru time yako. Labda cha kuambia Tanzania labda na spelling za Instagram yako. Mimi mwenyewe nimehasa na kupata jina lako sema za kweli mpaka nimekuja kulipata.
Bwana Saisofi, Sofia, andika Sofia. Ukiandika Sofia na kitisa fulani hivi unanipata pale. Ni follow. Jamani unifollow tu kwa sababu ya kazi, sio ni follow kwa sababu sijui
DM, bwana mimi nimependa ulivyocheza nini tuonane. Au unalima blog.
Mijitu mingine kama mipumbavu eti nakuja eti njoo na elfu ngapi? Unataka unidekie kama vile kweli mtu anakuita ukadeki.
Hivi sorry nimesahau, na kama mtu akitaka kukua mali yako shilingi ngapi?
Ah, mimi mtoto wa Kiislamu, mimi mtoto wa Kiislamu.
Unavyojiona na uzuri wako. Kwa sababu dini pia inakuruhusu utaje mahali ambapo unajisikia kutaja.
Bwana, mimi ni mtoto wa Kiislamu, alafu babangu mimi ni ustaz. Umeelewa?
Sasa ustazi anakuruhusu ucheze umeloa.
No, sasa si kazi bwana. Yeye mimi yani mimi nishatoka kwenye mikono ya wazazi.
Au yeye kishakusomesha kashamaliza msalaba wake.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ni umri niliofikia wa kufanya maisha yangu. Yes. Kwa maana hiyo sasa mimi nikitaka kuolewa ni kwamba msaafu. Mimi babangu ni Muislamu sana. Kwa hiyo bwana binti yangu bwana mahari kiasi fulani, sisi Waislamu nikwambie, hatuolewi chini ya 500,000. Hakuna mwanaume yani akalipa eti mali ya milioni 10, si milioni ngapi? 500,000. Imeenda sana labda kimilioni, lakini zidi hapo mimi hapa nasema kwa sisi Waislamu.
Na kuna video vixen ambaye amekuzidi uzuri unaona?
Jamani.